Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika uwanja wa kisiasa. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ndiye kiongozi wa mwavuli ama mrengo ule unaojiita Linda Mwananchi, akina James Orengo, Babu Owino wamo pale ndani. Sasa wametangaza kujiuzulu kutoka chama cha ODM, mambo ambayo yamesababisha viongozi wa ODM akina Paul Simba Arati kama deputy party leader, Oburu Odinga, Gladys Wanga kushindwa kuhema baada ya hao kutangaza kujiondoa hadharani. Kivipi? Babu Owino ameweza kufichua siri kwamba in the next general elections 2027 watatumia chama kingine tofauti. Linda Mwananchi hawapo katika chama cha ODM. ODM ni lemon, yani ni ndimu. Sasa hivi sio Orange Democratic Movement ama ODM. Sasa hivi kulingana na Babu Owino amefichua siri akidai kwamba ODM imebadilika, imekuwa LDM, yani Lemon Democratic Movement, yani ni chungu ambayo haitafuniki. Naomba kumuweka hewani ili tusikize, kisha baadaye hayo yataunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tumsikize Babu Owino vile alizungumza akiwa katika mahojiano ya NTV. Tusikize.
Linda Mwananchi, we are working on something should propel us because party is just a vehicle. As I always say, baada ya baba ni babu. And by the way, the last boss I had was Raila Amolo Odinga. The next thing is to be the boss. But ODM does not exist. The ODM that I knew is not, hii saizi ni ndimu, hii ni lemon, because there's a problem and a solution is going to come.
So there'll be a new political party, a new outfit.
That I can assure you 100%.
Okay.
Definitely.
Sauti hiyo ni ya Babu Owino. Vile mnaelewa, kuna mkutano wa kisiri wa faragha wa chama cha ODM under the leadership of Oburu Odinga unaendelea katika kaunti ya Mombasa. Arati siku ya kwanza ilikuwa siku ya Jumapili, alisimama akasema tuko tayari kuwakaribisha wale ambao walienda kina hawa Edwin Sifuna, kina Babu Owino, yaani kwamba wako tayari kuwaachia uongozi kama ni deputy party leader wanataka waachiwe, yeye ako tayari kusalia kuwa memba wa ODM, bora tu wale warudi. Sasa ni pigo kubwa kwa Simba Arati, Oburu Odinga, Gladys Wanga baada ya hawa kutangaza kujiondoa ODM, kwa sababu Babu Owino ametangaza kwamba watakuwa na chama kingine cha kisiasa, huku akidai ya kwamba vile mmeweza kusikiza amefanya, yani wanaendelea kufanya jambo fulani, na sasa ODM does not exist. Hii ni ndimu. Now I want to put Babu Owino's remarks into perspective so that we can really understand what he meant when he said ODM does not exist. One, matamshi yake yanamaanisha nini? Point number one. Linda Mwananchi Brigade will have their own political party to use in the next general elections 2027. Wakati anasema kwamba hawa wako chini ya mwavuli wa Linda Mwananchi, akina Babu Owino, Edwin Sifuna, James Orengo, wakati anasema ya kwamba watakuwa na chama chao cha kisiasa, inamaanisha ya kwamba hawatatumia chama cha ODM, wamejiondoa ama wamejiuzulu kutoka ODM kwa sababu wanaenda kutumia chama kingine tofauti, because he has said currently they are working on something. So that means something is on the way coming. It's loading. Just wait and see. Kwa hivyo watakuwa na chama kingine tofauti.
Wamefutilia mbali mambo ya ODM. Sasa hivi wako na LDM. Lemon Democratic Movement ambayo ni chungu sahihi. Kwa hivyo waliamua kujiondoa katika chama cha ODM na hawatatumia chama hiki in the next general elections 2027. Na hata hivyo ni vizuri wamewaachia machungwa yao chungu wakwende. Number 2 inamaanisha nini matamshi hayo ambayo yamezungumza? Number 2, it seems that Babu Owino is expected to be the party leader. Vile anazungumza wakati anasema hivi, sisi kazi yetu ni kuchanganua. Alisema hivi, the last boss ahead is Raila Odinga. Yaani mkubwa niliyekuwa naye wa mwisho, the last boss ni Raila Odinga. He continued by saying, after Raila I'll be the boss. That means baada ya Raila, Raila ndiye alikuwa kiongozi wake. Baada ya Raila Odinga kuzama, yeye atakuwa mkubwa kivyake, kumaanisha huenda atakuwa party leader wa chama hiki kipya ambacho kinaenda kuzinduliwa, you never know. But sisi kazi yetu ni kuchanganua kwa undani matamshi haya yanamaanisha nini. Kwa hivyo huenda atakuwa kiongozi wa chama kipya ambacho kinaenda kuundwa kulingana na matamshi yake, kumaanisha sasa hivi hawezi kurudi katika chama cha ODM. Gladys Wanga hata waanze kulia kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku, washirikiana na Oburu Odinga na kina Junet Mohamed, Paul Simba Arati, Abdul Swamad Nasir, hata wafanye nini hawawezi kurudi katika chama cha ODM. They are shifting to a new political party. Yaani wameondoka kabisa, hawawezi kurudi nyuma, na kiendacho kwa mganga hakirudi. Wameamua kufanya uganga wao wa kuanzisha chama kipya cha kisiasa ili kukitumia kama gari in the next general elections 2027. Kwa hivyo wale ambao walikuwa na matarajio kwamba Babu Owino akina Edwin Sifuna warejeshwe hapa na pale, sahau, wamejiuzulu kwa sababu ameweza kufichua siri, njama, mikakati ile ambayo na mipango wako nayo sasa hivi. Kwa hivyo Babu Owino tunaweza kudhibitisha rasmi katika chaneli hii kwamba kulingana na matamshi ya Babu Owino, James Orengo, gavana wa kaunti ya Siaya, Babu Owino, Edwin Sifuna, Godfrey Osotsi, akina Senator Onyonka kutoka Kisii, Caleb Amisi, hao wote na wengine wale wako chini ya mwavuli wa Linda Mwananchi wamejiuzulu ODM. What do you think? Je, unakubaliana na Babu Owino kwamba ODM ni lemon ama ni ndimu sasa hivi? Ndio au la? Niandikie katika sehemu ya maoni. Lakini ni ndimu kwa sababu wameshindwa pa kushikilia. Mara wanasema wako serikalini, kesho wanasema tunataka hela za political parties, la sivyo tutajiondoa kwa mazungumzo. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe katika channel YouTube Omokenya TV, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilisha na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja, mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Barikiwa, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza na kuitayarisha hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.